Tazama tabia za Zai, tukatazama tabia zako. Kwa nini watu wanasema nyinyi sasa ndoa yenu itafanya nini?
Itadumu.
Mtaendana, itadumu.
Kwa nani kaongea habari ya ndoa?
Tukasema kama ikitokea
Nauliza nani kazungumzia habari ya ndoa? Mimi
Jambo
Mtaoana tu.
mtaoana.
jema hilo, hilo jambo
nimemsifu banati wa
Jambo jema,
jema.
kike.
tunaombea ndio.
Nimemsifu mwanamke alivyoumbwa. Nimemsifu wajihi wake, sijazungumzia ndoa hapa.
Kwa nini watu wanasema tabia zenu nyinyi mtadumu kwenye ndoa sasa?
Unajua hata mimi wakati sijamuona yule Zai, yani hatujazoeana. Unajua wakati mwingine social media ina hukumu hii. Nilikuwa sasa lakini huyo kama vile ukimsikia zile clip zake anavyojibu, sijaona mwanamke mpole kama yeye. Sijaona. Yaani ukikaa naye hivi, yani nasemea
Zai huyo. Ehe. Ehe.
Wera. Hatari, hatari.
yani mpole, mtu ambaye haongei, yani alafu yuko yani kichwani yuko vizuri.
Lete vi. Yaani wewe umekaa naye muda gani kaka Haji umemwona upole wake?
Unajua tuliificha Zai na muda naye kidogo, yani toka alipoachana na mumewe, yani kwa maana ya rafiki.
Una muda naye.
Lete vitu kaka Haji Manara.
Ehe.
Kwa hiyo nimemuona, ndio nasema
Tunaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu.
Tutafika.
ni mtu mpole, ukikaa naye unamsikia unasema huyu mpole.
Ehe.
Sijafikiria bado kumuoa kwa sababu swala la ndoa nikiamua siku kutaka kumuoa yeye, basi kuna vigezo ambavyo, sababu unajua nishajifunza.
Muda wote ule.
Ndoa tano sio mchezo. Yani mimi nina experience ya wanawake katika maisha ya ndoa. Unajua mimi sina experience ya wanawake katika maisha ya uhawara. Yani sina, hamjui mtu hawara yangu atasema tu, yani sijamuexpose hawara, mimi na expose wake zangu haya.
Wake.
Sasa na experience, najua changamoto wapi, na kwa sababu na mimi binadamu, wapi niliteleza, chaguo sahihi la mke anafaa waje na hivi sababu mimi nina watoto. Kwa hiyo siwezi kukaa bila mke, siwezi. Siwezi, nitaishije? Nakaa yani mimi nasaidiwa na mahouse girl na mahouse boy, haiwezekani. Kwa hiyo lazima nitatafuta mke, nitaoa.
Na umekatisha?
Ramadhani ijayo haiwezi kupinduka mimi nikawa bado nafunga nikiwa sina mke. Mwezi mzima siwezi kustahimili.
Kwa hiyo tukutarajie kwenye Ramadhani ijayo
Tukutarajie.
Ana mimi siwezi kukaa mwezi mzima wa Ramadhani na siwezi kuzini.
utakuwa na mke.
Sasa matokeo yake nafanya Ramadhani kwa nifanyaje? Kwa hiyo kabla Ramadhani lazima
Kwa hiyo tutarajie mke,
Tutarajie
Tutarajie.
tutarajie mke, mtake msitake.
inshallah, kabla Ramadhani hiyo obvious.
Oyo, sasa hapo hapo katika kipindi cha urafiki wenu, manake Juma sasa tuite urafiki, si ndio?
Chuma kikoli moto.
Urafiki, tuweke kwenye urafiki.
Katika kipindi cha urafiki wenu ni Zaylissa, vipi kuhusiana na Dula, ame move on kweli kwa Zai?
Mimi siwezi kumzungumzia mtu yani kwa sababu mimi hapana.
Dula au Dula hajakutafuta kweli?
Unajua wakati mwingine nini mnayakuza Dula, yeye ni ana maisha yake na kishachana na yeah.
Kwa hiyo usumbufu afanyi kwa Zai.
Si rahisi kwa sababu kwanza mbona yeye Dula aliposti ma ex wangu, mbona mimi au aliye na nyimbo akaandika sio akatunga, kwa vitu vya kawaida. Unajua mjini wewe ukipiga kulia mwenzie, si unajua vitu vya kawaida.
Na wengi kaka Haji wanasema hapo hapo, wengi wanasema kwamba mnarushana roho. Baada ya Dulla Makabila kuonekana na aliyekuwa ex wako na wewe kuonekana na kutoka kimapenzi na huyu Zaylissa ambaye alikuwa mke wa Dulla Makabila. Kuna ukweli wote katikati?
Mimi sijui, mimi sifanyi mimi kusema kweli, yani mimi nikuposti afu nisikupende.
Mnarushana roho, hakuna mapenzi.
Wewe umerogwa. Ile akaunti yangu ni maalum.
Tunarejea.
Wasafi FM.
Shosti, unalipa.